Umezungumza pia kuhusiana na mchezo wa leo, ameshinda goli 8. Yes, tumeona na sikuwa peke yangu. Nilikuwa na wataalamu wetu pia wa kusoma mchezo hapa. Kwa hiyo tulichokiona ni kwamba Stand ni kama walikuja kufanya tu mazoezi kwenye mchezo wa leo, na ndio maana unaweza kuona Yanga kama wamepata idadi hiyo ya mabao, lakini sisi maandalizi yetu yako vizuri. Nafikiri tushafikia kwenye asilimia 80 ya maandalizi kuelekea kwenye huo mchezo. Na Tanzanite kwa inawasubiri Young Africans kwa sababu pale ni kama jahannam ya wapinzani wote ambao wanakanyaga Babati. Kucheza mechi 19 ukipoteza mechi tatu tu kwenye uwanja ule, manake lazima wewe uogope. Mechi 19 kaka, poteza mechi tatu tu. Tena hizo mechi tatu ndio hivyo tena. Kwa lazima Yanga waogope kwamba wanakwenda kucheza na timu namna gani na wanakwenda kucheza kwenye uwanja wa kiasi gani.
Semaji, umezungumza hapo, umesema kwamba kulikuwa na mtaalamu ambaye anasoma michezo pale wanne.
Wanne, sio mmoja.
Okay, tuambie ambacho amekwambia, nini ambacho amekiona kwa mpinzani wake ambaye anakwenda kukutana naye.
Tumeona udhaifu, tumeona Diarra namna gani anafungika, tumeona beki zao zinavyovuja, tumeona viungo wao wanavyofanya makosa. Kwa sisi tunakwenda kuboost kwenye kile ambacho tumekitengeneza kuelekea kwenye huo mchezo. Kwa hiyo tumepata advantage kuona Yanga wakicheza hii leo na wanaonekana wana uchovu uchovu kidogo. Kwa hiyo wakija hivi, mimi nisema wakija hivi Babati itakuwa ni aibu kwa taifa.
Uwezo wa Clatous Chota Chama, mchezaji ambaye alikuwa benchi kipindi fulani, lakini sasa hivi ameingia kwa kasi kubwa zaidi. Nini ambacho nakizungumza kwa Clatous Chota Chama? Huoni kama ni mchezaji hatari kwa upande wenu?
Tushamtafutia mtu.
Prince Dube,
Kuna mtu anaitwa Laurian Omar Makame Mpemba Mkristo. Atakuwa anatembea nao watu hao. Tena naomba hiyo mechi Pacome wao amesharudi, wao ashapona ili kusiwe na visingizio kwamba Pacome hakuwepo.
unaomba Pacome arudi? Semaji, unajiamini?
Sitaka turuke nao. Sitaka turuke nao. Tunataka watuonyeshe kama wanaweza wakatamba pia pande zetu ambazo sisi watu tunatamba.
Haiwapi pressure yoyote kwa kile ambacho mmekiona?
Hakuna Betha.
Goli 8 sio ndogo, semaji.
Betha. Haya yalikuwa ni mazoezi. Stand wanataka kupanda ligi kuu. Wangeuma meno wasingefungwa hapa Stand. Sisi tumecheza nao tunawajua. Sisi tumecheza nao Stand tunawajua. Kwa haya ilikuwa ni kama mazoezi tu.
Waliwatoa lakini semaji.
Ndio maana nasema kwamba Stand nao wajua. Stand nao wajua. Wangecheza, wangeuma meno. Wangeuma meno wasingefungwa huu mchezo. Yes.
Pengine tutarajie mtanange wa aina gani, ushindani wa aina gani?
Mechi ni ngumu sana kwao.
Mnakwenda kucheza na timu ambayo
Mechi ni kwa unapajua Muksini pale.
Fountain Gate. Umeona goli 8 lakini?
Kaka, nimeziona nane. Nane ambazo zimepatikana kwenye mazoezi. Sisi mbona tushamfunga mtu 15 kwenye mazoezi kama haya? 15. Timu hiyo ya championship 15.
15.
Stand walikuwa hawana cha kupoteza kwenye mchezo. Kwa kama wameshinda 8, sisi tushafunga mtu 15. Tuzungumze kuhusiana na michezo ya ligi.
Mchezo ya ligi.
Tuzungumze kuhusiana na ubora ambao sisi Fountain Gate tulionao. Tuzungumze kuhusiana na maandalizi ambayo tumeyafanya kwenda kuwabonda Young Africans kwenye uwanja wa Tanzanite kwa raha. Ni hilo tu. Hii mechi kaka ni mazoezi.
Mechi ambayo unakwenda kucheza au hii ya leo?
Hii leo ilikuwa ni mazoezi kwa Stand. Stand wanatafuta nafasi ya kupanda ligi kuu. Kwa hiyo ilikuwa ni kama mazoezi tu kwao kuona je, wataweza kustahimili. Na ndio maana unaweza kaona wachezaji wao key player wamecheza kidogo dakika chache wakatoka, wakaingiza udagaa udagaa kidogo uweze kuenjoy enjoy akina Side.
Mechi ya kwanza kaka ulitamba hivyo hivyo hapa hapa KMC.
Mechi ya kwanza ishapita.
Sasa hivi unatamba
Muksini, mechi ya kwanza imeshapita. Tunazungumzia mechi inayokuja tarehe 21. Shughuli ya kitaifa, taifa zima macho yote atakuwa wapi?
Tanzanite kwa Babati.
Babati.
Kocha Hamdi Miloud ni kama vile ana hasira sana na hii michuano. Yuko serious sana.
Sasa yule anaweza akakosa vyote. Huwezi kufanya hasira mbele ya Fountain Gate akiwa Tanzanite kwa hata siku moja. Na mtahadharisha pia yeye na wachezaji wake wasije wakiwa wamejidhatiti kwamba wanapata alama tatu kwenye mchezo huo.
Kocha
Wasije na akili hiyo, itakuwa aibu. Wasije na matokeo hayo kwa sababu haiwezekani kushinda Tanzanite kwa raha. Mimi nawaambia Yanga hamwezi mkashinda Tanzanite kwa raha jamani.
Kipi ambacho kinakupa kiburi
Kwa sababu michezo yao tunawajua, michezo yao tunaijua. Tukicheza mpira hivi hivi, hata goli moja ama kufifisha ndoto zao za kuwa mabingwa msimu huu.
operation ya kuondoa ubingwa wa Yanga.
Tui tunalitia mafuta ya taa. Mishkaki ya chura inalika.
Mshikaki ya chura semaji.
Chura analika. Tumewaandalia mishkaki ya chura. Kule kuna Wanzabe. Wanzabe si wanakula nyama zote. Kwa hiyo tutawaonyesha namna gani mishkaki ya chura inavyolika. Na wao pia uwezo wa kutamba kwetu sisi hawana, watatamba huku huku kwao, sisi tutatamba pia pande zetu. Tanzanite kwa raha inaga urafiki na timu yoyote ile kaka. Sisi tutaingiza timu kwa sababu si ni nyumbani pale. Geti ni moja, tutapita wote hilo hilo. Afu geti kadogo. Kadogo. Sasa tunataka kwanza tunataka
Mambo sitakuwa mengi sasa kama geti
Hivyo hivyo si ishakuwa vita.
Kwa unawapa kodi wajue kabisa geti ndogo.
Geti ni dogo moja la upande wa kusini mashariki.
Kwa pale pale ndo atapita Pacome.
Wote hapo hapo atapita hapo hapo na ukipita tu umeisha. Shughuli hamna. Si janja janja tushaka kwenye mpira sasa hivi tunaelewa.
Okay.
Tunaelewa. Kwa hiyo tumetengeneza strategy ambayo hiyo hakuna mswalie mtume.
Okay.
Macho atakuwa mekundu siku hiyo.
Semaji, swali la mwisho tukielekea ni kwamba Fountain Gate mnaionaje sasa hivi ligi kuelekea tamati? Mnajiona wapi mpaka ligi kuweza kumalizika? Yawezekana yale malengo yenu ambayo mlikuwa mmetarajia toka msimu unaanza yametimia. Je, kama hayajatimia hasa mnajipangaje kwa msimu ujao?
Kaka, malengo hayajatimia kwa sababu lengo letu lilikuwa ni kuwa mabingwa. Tunamshukuru Mungu tulionja betha kuongoza ligi.
Kweli.
Kuna nyakati hapa jamani mmesahau. Tulishakaa pale kileleni pale au mmesahau?
Au ile mlipomsimamisha Simba?
Kaka, tulikaa kileleni au mmesahau ndugu zangu?
Ndio tunakumbuka.
Tumekaa kileleni, tumekaa nafasi ya pili, nafasi ya tatu, nafasi tukawa tunashuka. Kwa hiyo sasa malengo sasa ni kumaliza nafasi ya sita na Yanga ndo anatakiwa tupe hizo alama tatu ili tumalize nafasi ya sita.
Mpaka leo semaji, kuna Aziz Ki umemwona katupia goli 4 semaji.
Nani shemeji? Hawezi kupata hata shot on target hiyo siku.
Top scorer wewe.
Hawezi kupata shot on target hiyo siku.
Kwa hiyo semaje sasa msimu ujao mmejipangaje sasa kuchukua ubingwa ama kumaliza nafasi ya pili?
Hiyo ni ubingwa. Kwa sababu sajili tayari tushaanza kufanya.
Toka msimu huu.
Mapema. Kwa sababu msimu hatutocheza playoff na hatutoshuka daraja. Kwa sababu alama tatu za Yanga sisi zitatutosha kabisa kufikisha target yetu.
Ndio.
Target yetu ndio nafasi ya sita. Baada ya hapo, kwa sababu hatutakuwa sijui wamefungiwa kusajili hiyo haitokuwepo, sijui wana changamoto hiyo haitokuwepo. Tutaleta vyuma. Tukikaa pale juu pale.
Semaji, nasikia katika timu ya Fountain Gate msimu mzima furaha ilikuwa ni siku moja tu pale, siku ambayo mlikuwa mmemsimamisha mnyama. Nasikia hata semaji siku hiyo hela ilikuwa nzuri sana na haijatokea tena hiyo siku.
Sasa siku ile ilikuwa ni siku ya kitaifa. Kwa pia tarehe 21 itakuwa siku ya kitaifa.
Mnataka kuirudia?
Umemiss kuchoma nyama.
Mishikaki lazima imeandaliwa. Chura analika nawaambia.
Semaji, kocha vipi lakini?
Yupi huyo Matano?
Yupo.
Yupo?
Haonekani lakini.
Yupo, mtamuona. Si ndio kiboko yao?
Anaonekana mechi kubwa tu.
Alafu Matano si unajua Simba.
Semaje, hebu tuma salamu basi msimu ujao mnataka kuwa mabingwa.
Msimu ujao ubingwa upo. Kwa sababu timu ipo.
Na timu mnayo.
Hamwadangani mashabiki wa Fountain Gate.
Uzuri mashabiki wetu wanaijua timu yao.
Wanawaelewa.
Wanaielewa wenyewe.
Wanajua kama hii bingwa msimu ujao.
Na kuna muda semaji akisema ubingwa mnachukua, hata kama msipochukua wanawaelewa.
Tunabeba. Wanaelewa kwa sababu timu yao wanaijua, kwa sababu unajua sisi ni timu pekee ambayo kwenye zile timu nne ambazo ziko top 4. Unajua kuna timu pale kwenye ile top 4 hawajakaa pale juu, hawajagusa kilele.
Nyie mlimshaonja.
Singida hiyo. Hiyo Singida hiyo.
Hiyo sasa sijui, lakini hawajakaa pale. Sisi wanaume tumekaa pale, tuliongoza ligi. Yaani kama ligi ingesambana leo mwisho, sisi sasa hivi ni machampioni. Mwakani Champions League. Kwa sasa kwa tunataka tuirudie hiyo.
Kipindi kile lakini.
Iwe consistency msimu ujao.
Msimu ujao muhimu hiyo.
Kuna vyuma, kuna vyuma.
Basi inatosha semaji. Kapumzike.
Asante sana.
Maana hizi klipu wata.
Shukrani sana.